Wewe hufanani na mtu mwingine yoyote huku duniani, hata kama amezaliwa mapacha. Kuna mtu ananielewa hapa? Nasema wewe hufanani na mtu yoyote huku duniani, hata kama amezaliwa mapacha, hata kama ni ndugu mnafanana, lakini wewe ni special. Unanielewa? Umekuja kwa kusudi maalum huku duniani. Liko kusudi ambalo umelibeba ambalo mwingine hana. Usijilinganishe linganishe, usijifananishe fananishe. Wewe Mungu amekuandaa kipekee. Unanielewa? Huduma yako ni ya kipekee yako peke yako. Usijilinganishe linganishe na kujifananisha fananisha na mtu mwingine. Na hapo ndipo watu wanapokosea, kwa sababu wanajilinganisha linganisha, wanajifananisha fananisha. Wote mnaweza mkawa ni manabii, lakini wewe ni special. Wote mnaweza kuwa ni manabii, lakini wewe ni special. Kila mtu kwa namna yake na kwa jinsi yake. Huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako haifanani na mtu mwingine. Unanielewa? Ametofautisha. Kurabasika. Tatizo. Sema tatizo. Unataka ukiimba, unataka ufanane na Vero, ndio shida hiyo. Unanielewa? Yeye amepewa cha kwake special. Na Atu amepewa cha kwake special. Sio kama unanielewa? Na wewe kuna cha kwako special. Unanielewa? Havifanani. Sasa usijilazimishe ufanane na mtu fulani. Haviendi namna hiyo. Mungu ametofautisha. Ndio maana kuna wafupi, kuna warefu, kuna wanene, kuna wembamba. Ametofautisha. Wote hamwezi mkafanana mkawa kitu kimoja. Hiyo tofauti itaonekana mahali gani? Kwa hiyo hata karama, vipawa na huduma ambazo Mungu ameweka ndani ya watu, ametofautisha kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake. Kinachotakiwa ni wewe usimame kwa uaminifu, usimamie kile cha kwako. Unanielewa? Mwambie jirani yako, mimi ni mtu special. Sasa kinachotakiwa, unatakiwa wewe kama wewe upewe elimu sasa kutokana na kile ulichokuwa nacho, ili usikafika mahali ukajidharau. Unanielewa? Unaweza ukamuona mwenzako anafanya miujiza, mwenzako anafanya hiki na kile, ni sehemu yake amepewa. Na wewe una sehemu yako special umepewa. Ile sehemu yako, yeye anayefanya muujiza hana tofauti na wewe. Unanielewa? Tatizo ni kwa sababu kile cha mwenzako unakiona ni bora zaidi kuliko kile cha kwako. Kumbe Mungu amegawa sawa sawa tu.